Huwezi ukabadilisha tatizo kwa akili ile ile ambayo ndio ilikufanya ulianzishe hilo tatizo. Yaani huwezi ukatengeneza uwezo wa kujiamini kwa mitazamo ile ile ambayo ilikufanya uone kama huwezi kujiamini. Huwezi ukaanza kufanya vitu ambavyo zamani ulikuwa unatamani kuvifanya, lakini kuna akili fulani ulikuwa nayo ikakwambia kuwa hivi vitu havipaswi kufanya na watu kama mimi, inabidi wafanye watu ambao tayari wameshajipata kimaisha. Akili hiyo tena ukiwa nayo wakati huu unataka uanze kufanya hivyo vitu, hutoweza hata siku moja. Huwezi ukatengeneza kitu kwa akili ile ile ambayo ilikufanya ujione kama huwezi kutengeneza hiki kitu hapo nyuma. Kwa hiyo kumbe, ili uweze kufanya kitu lazima ubadilishe kwanza mtazamo. Ndio maana nikasema huwezi kutatua tatizo kwa akili ile ile ambayo ilitengeneza hilo tatizo. Ili utatue tatizo lazima ubadilishe kwanza mitazamo yako, lazima ubadilishe kwanza jinsi unavyokiona hicho kitu, alafu utengeneze uwezo wa kujiamini na kusema kuwa unaweza ukafanya hivyo. Mitazamo yako ikishakuwa positive au ikishakuwa chanya, ina maana tayari utaweza kufanya kitu na kupiga hatua fulani. Yaani kitu chochote ambacho unakiona kipo katika macho ya nje tayari kilianzishwa ndani. Hata magorofa unayoyaona yamejengwa tayari, kuna watu walikaa wakatafakari, wakachora ramani fulani ambapo wazo walilipata kutoka kichwani. Mwisho wa siku lile wazo likahamia kwenye karatasi kwa muundo wa ramani, lakini mwisho wa siku ile ramani ikawa jengo. Sasa ndio magorofa unayaona. Kuna mtu aliwaza atengeneze kitu fulani, lakini hiko kitu hakuwaza peke yake, labda aliwaza na wenzake kadhaa. Wenzake pengine walimkatisha tamaa, lakini yeye kutokana na kile kitu alikiona kichwani kabla ya kuonekana katika macho ya kawaida, aliamua kupambana. Lakini alikihamisha kutoka kichwani mpaka kuja kuwa katika kitu ambacho kinaonekana. Mwisho wa siku wale wale wenzake wanatamani tena kuja kumuunga mkono, lakini kutokana na kwamba huyu mtu aliamua kutoruhusu ufahamu wake uishie pale ambapo wenzake walikubali kuishia. Kwa hiyo kumbe, ili ufanye kitu kikubwa ambacho unatamani kukifanya, ambapo zamani ulijaribu kukifanya ukashindwa kwa sababu ulijiona kama huwezi, inabidi sasa ujione kama unaweza, inabidi ubadilishe mitazamo yako, then uanze kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kumbe, kitu chochote ambacho ulitamani kukifanya lakini ukatanguliza wazo ambalo linaonekana kuwa ni wazo la kushindwa, sasa inabidi hilo wazo la kushindwa ulitoe, uliondoe, alafu uweke wazo la kushinda, ndipo utakapoweza. Huwezi ukawa unatamani kumiliki kampuni kubwa, lakini kichwani mwako unawaza hivi, mimi kweli kumiliki kampuni? Mimi kweli nitaweza kuhandle kampuni? Hapana. Kuna watu bwana ndo wanaweza haya mambo. Sasa ukiwa na akili kama hiyo, hilo wazo la kumiliki kampuni litazidi kuwa wazo tu la kumiliki kampuni, lakini hutoweza kuanza hata hatua japo kidogo tu ya kuonekana kweli unatamani umiliki kampuni. Lakini ukishatengeneza kwanza wazo kichwani la kwamba naweza nikamiliki kampuni na nina uwezo huo, nikianza kufanya kitu fulani mimi nitafika. Tayari kuna namna fulani, kuna nguvu fulani ya kuanza at least hatua kadhaa, na ndipo watu wataona effort zako, pengine utaungwa mkono. Kwa hiyo kumbe, ili uweze kutatua tatizo fulani, lazima uhakikishe katika akili yako umeruhusu akili ifunguke na uweze kuruhusu fikra chanya zenye nguvu ya kwamba unaweza ukafanya au ukatatua hilo tatizo, ndipo utakapoweza kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo kumbe, kila kitu kinaanzia kichwani, katika kufikiria, katika kuwaza, katika kujiambia wewe mwenyewe. Ongea na akili yako, fanya meditation, iambie akili yako kuwa unaweza, iambie akili yako kuwa wewe ni mtu mkubwa zaidi ya hapo ulipo. Ndipo hayo mawazo ya kichwani mwako yatakuja kuonekana katika macho ya kawaida. Kila kitu kinaanzia kichwani, ndipo tunakiona katika macho ya kawaida. Kwa ukishashindwa kichwani mwako, huku nje hutoweza kuona matokeo ya hicho kitu ambacho unakitamani. Ila ukishinda katika akili zako, ndipo utaona hicho kitu baadaye kinakuja kutimia. Ndio maana hata majengo watu wanafikiria kwanza kichwani, wanachora kwenye ramani, baadaye yanakuja kuonekana duniani. Kumbe kila kitu hebu kianzishe kichwani, then amini ya kwamba unaweza, fungua milango ya kujiamini katika akili yako, ndipo mambo yatakaa sawa. Naitwa Director Barton, unaweza kuniita Barton Zeno. Tuko pamoja katika kuelimishana na kueleweshana baadhi ya mambo, lakini pia ni mwandaaji wa vipindi mbalimbali na mtayarishaji wa video mbalimbali, na napatikana kwa namba ya simu 0675725159. Naweza nikafanya kazi ya kutengeneza tangazo la biashara Na likakufikia popote ulipo kwa njia ya mtandao tu. Asante.